Yaani chuo sijateseka na nyumbani siteseki. Sijui unaelewa? Yaani niende nyumbani katesekee nini sasa cha kunitesa? Yaani siteseki, chuo sijateseka, nyumbani siteseki. Mungu sio mjomba wako. Nataka nimpigie mama yangu simu. Yaani mwambie hivi, nakupenda vipi? Yaani bila wewe na Mungu mimi hapa nisingefika. So Mariam.
Mariam, kozi gani ulikuwa kozi gani?
BMPR, Marketing and Public Relation.
Ah, BMPR hiyo inaonekana kwamba kimaisha ni watu ambao wanaonekana ndo mawinga, ni kweli?
Ah, waongo.
Waongo?
Si sio mawinga, si ma manager. Yaani matajiri. Yaani ukiongelea matajiri unatuongelea sisi marketing. Wanaokuambia marketing mawinga wanakudanganya, si matajiri.
Je, matajiri. Labda kwa kozi yako ambayo wewe umesoma, inasikia kwamba inazalisha sana mawinga za todio, kwamba ni kozi ambayo ina mawinga wengi. Sawa? Sasa je, experience ya gani ambayo wewe unayo kwamba hapana, hawa sio mawinga?
So mawinga, kwa nini marketing useme mawinga? Mawinga ni mtu yote, anaweza kuwa hata BA, anaweza kuwa mawinga, hata account. Unaona? Ila marketing sio mawinga kwa experience. Yaani sio mawinga, yaani wapo wachache yaani kwanza uwinga, kwanza niuelezee uwinga. Uwinga ni kazi. Unaona eh? Mtu yote anaweza kufanya account, anaweza kufanya marketing. Kwa hiyo msichukulie tu marketing mkasema marketing mawinga. Ah, marketing ni matajiri, maboss, sio mawinga.
Sawa. Ah, kwa hiyo kwa wewe hapo tayari umeshakuwa bosi, ukitoka hapa chuo ni bosi, sio winga.
Boss tajiri yani ukiniona mimi umeona hela.
Kimeona yeye umeona hela. Kuanzia sasa hivi uko mtaani ukuona wewe.
Wameona hela.
Dada, unaona una fly hiyo pitiliza au ni uhalisia?
Nimesoma kwa shida sana. Yani nimesoma kwa shida sana. Acheni, acheni, acheni. Lazima
Ni changamoto gani ambayo umeipata kuanzia uanze kusoma mpaka hapa ndani ya chuo?
Yani baridi. Yani nilikuwa naamka usiku nasoma baridi jamani. Yani ukiacha tu chuo, shule baridi, yani baridi. Yani changamoto chuo hamna, ila baridi tu kujisomea mwenyewe. Jue chuo tu walimu wanafundisha vizuri, tunasoma vizuri, hamna changamoto. Ila ile kujisomea mwenyewe baridi limenitesa sana.
Yaani kujisomea mwenyewe ulikuwa unahisi baridi au
Kuamka usiku, unajua inabidi ujitengee muda. Kwa mimi nilikuwa naamkaga usiku, siwezi kusoma mchana. Kwa usiku vile baridi ilikuwa inanitesa sana, yani baridi. Mimi sina changamoto yote. Yani walimu nimewaelewa, darasani naelewa vizuri, kundi viongozi wangu naelewa vizuri, kwenye group naelewa, ila kusoma mwenyewe yani ndo baridi.
Kwani ulikuwa una kwa maisha ambayo ulikuwa unahisi baridi, ni maisha ambayo ulikuwa unatokea hostel au ulikuwa unatokea magetoni?
Yaani nakaa kwetu, lakini kusoma usiku, unajua usiku watu wanakuwa wamelala, eh? Alafu wewe unaamka unasoma, unaichukuliaje hilo swala? Unachukulia vitu vibaya, vitu rahisi. Yaani usome alafu usiku uamke kusoma, unachukulia kitu kirahisi sana.
Ah, mbona kama unataka unipige ngumi?
Unaona kama unashinda kunielewa, ndio maana nakwambia. Yaani kusoma ni kazi, yaani sio kitu kirahisi. Yaani ni kazi sana. Yaani sana. Yaani ukiona mtu amesoma muheshimu. Yaani sio bahati. Hii sio bahati, yaani muheshimu. Mtu ameacha kazi zake amefanya.
Dada, naona una uchungu sana. Yaani sijaelewa. Wewe uchungu wako ni furaha au ndo nini?
Yaani na furaha na uchungu, yaani vimechanganyikana, ila furaha ndo zaidi.
Changamoto ambazo ulikuwa tumeongelea changamoto ukiwa hapa chuoni. Vipi nyumbani ulikuwa unapitia changamoto gani hususan katika masomo?
Kwetu hamna changamoto, mama yangu ananiprovidea kila kitu, nikitaka kila kitu napata, yani nikisema naomba nauli nalipiwa ada kwa wakati, namshukuru Mungu kwa hilo. Yani sina changamoto. Kwa changamoto sina kabisa, yani kwa nyumbani kwetu sina.
Kwa muda huu, kwa watu ambao wamekushika mkono kusapoti mpaka kumaliza chuo, sasa hivi ume sign out t-shirt yako, lakini pia masomo yako. Kwa watu ambao wamekusimamia mpaka sasa hivi, walikuwa na wewe kwenye shida, kwenye raha, ukiwa unakosa hela unalilia, vipi, una kitu gani cha kuambia huko nyumbani?
Yaani nawashukuru sana, Mungu awaongezee mlipotoa wote, yani mlonipambania, mliokuwa katika upande wangu, yani nawashukuru sana. Yaani mmefanya jambo muhimu sana.
Vipi, unaishi hapo mkoani hapa Pada au mikoani?
Nipo Dar hapa hapa kwetu Mombasa.
Mombasa. Kwa hiyo ukimaliza hapa twenzetu
Mombasa.
Kwa hapa mwenyewe nikitoka hapa tunaenda wapi?
Mombasa.
Mimi naombeni kwenu mnipokee au vipi? Bana, vipi hivi kati ya maisha ya chuo ambayo umeyapitia na mtaani ambayo unaenda kukutana nayo, ni yapi ambayo yatakutesa sana au unaona sehemu gani ambako utakuwa na ugumu?
Mimi chuo sijateseka na nyumbani siendi kuteseka. Yaani Mungu yupo. Yaani chuo sijateseka na nyumbani siteseki. Sijui unaelewa? Yaani niende nyumbani katesekee nini sasa cha kunitesa? Yaani siteseki, chuo sijateseka, nyumbani siteseki. Mungu sio mjomba wako.
Sikatai. Vipi, kitu gani ambacho wewe unajifaidia kati ya kwenye masomo yako ambayo umeweza kusoma? Umekutana na marafiki zako wale pale, lakini pia na masomo ambayo umeyasoma. Kitu gani ambacho unaenda mtaani unajivunia? Vipi GPA au marafiki ambao umekutana nao na connection ambazo umezitengeneza?
Yaani marafiki zangu, GPA yangu imetokana na marafiki zangu wale, jitihada zangu mwenyewe, wazazi wangu, nawajivunia wote. Yaani najivunia wote.
Unajivunia. Leo natamani ufanye nini kitu cha furaha ambacho huji kusahau kwenye maisha yako?
Leo nataka nimpigie mamangu simu. Yaani nimwambie hivi, nakupenda vipi? Yaani bila wewe na Mungu mimi hapa nisingefika.
Hilo tu.
Hilo tu. Na lolote naloenda kufanya mimi. Sababu nafanya kila siku.
Ala? Na nimependa zoea unavyoongea kwamba utamwambia mama nakupenda vipi. Kuna watu ambao umeongozana nao mpaka hatua hii ya kufikia finalist. Ukiwa memba kati ya wao as the finalist, mnaingia mtaani. Kitu gani ambacho ungeambia vijana wenzako huko mtaani ambako unaenda kukutana nao?
Mtaani mwenyewe sijapaona, niwaambie nini wao? Mimi sina cha kuambia, kila mtu ataenda kupambana na hali yake. Mimi sijapaona mtaani wenzangu nawaambia nini?
Kwa una cha kuambia?
Kaka, kila mtu akapaone huko mtaani kulivyo.
Yaani wakapaone tu.
Ndio.
Bana, mkapaone huko mtaani, yeye hana cha kuambia.
Kila mtu akapaone. Tukishapaona sana utajua, unitafute nitakwambia. Shapaona kupo hivi.
Asante. Kwa kumalizia ni kwamba ulikuwa kwenye tasnia kubwa hususan kwenye wanafunzi. Sasa hivi umetoka katika ngazi ya wanafunzi, lakini katika maisha ya mwanachuo kuna ngazi fulani ya kimahusiano huaga wanachuo wanapitia. Labda wanachuo, mahusiano ya chuo huaga ni ya kupotezeana muda au ni ya malengo?
Kiukweli mimi sija date na mtu, sijui mahusiano ya chuo, nisiaongelee mahusiano ya watu. Na wewe mwenyewe usisubutu kuulizia mahusiano ya watu. Yaache mahusiano ya watu ya watu.
Kwa nini?
Wewe kwani uongelee mahusiano ya watu?
Unaonekana amekukuta.
Aka mimi siongelee mahusiano ya watu, sija.